Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama yake Diamond Platnumz, yani Mama Dangote, na Nasibu Junior mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Moja ya video ambayo ameposti Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha mtoto wa Diamond Platnumz Nasibu Junior au Tom Kaka akiwa anapata chakula huku akicheza, jambo ambalo wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii. Maoni ya wadau mbalimbali wameandika kupitia ukurasa huu wa Mama Dangote baada ya kuposti moja ya video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Wadau mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema hivi: ni mashabiki wa Zari Zari Nation alikuja akapost wakaandika maoni yao akisema kwamba naona mwanangu hapendi maharage, du, kitoto cha buza hapo bila maharage hutoboi jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba watu wataanza mbona anakula wali mkavu, wazazi ndo tunajua watoto na michuzi sijui walilogwa na nani. Mwanangu ukiweka karoti na hoho utakuta kazichambua zote kaweka pembeni, akaweka emoji za kucheka, na kwenye mchuzi hali anakula pakavu jamani. Lakini huyu hapa ni Team Zari, Zari National hawa akasema kwamba kama wangu jamani, kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilivyomwona Taraji nikajua Khadija Kopa jamani ka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Esma naye sijui alizaa vitu gani jamani, si kwa ubaya lakini unaambiwa Esma Platnumz sijui alizaa vitu gani. Nadhani umemwona Taraji hapo, mtoto wa Esma Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watoto wasiopenda kula ndo wengi wanaopenda wali mkavu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dogo kaanzia utoto kupenda vikavu, akikua utaanzaje kumshawishi avae ndala? Leo elewa neno ndala. Eti mtoto kaanzia utoto kupenda vikavu, akikua utamshawishije aache kuvaa ndala? Nadhani waliosoma Cuba watakuwa wameelewa mdau amemaanisha nini hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini anapenda wali mkavu jamani? Akamtagi NJ, ongeza supu kidogo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi sijui kwa nini watoto wanapenda wali mkavu jamani. Lakini watoto na michuzi sijui wamekosana nini. Unajua watoto wengi ni kweli hawapendi michuzi, hawapendi nini, wanapenda kitu kikavu, sijui ni kwa nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mtoto kajua kufanana na baba yake du. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini anakulaga ubwabwa mkavu mara nyingi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wali mkavu huyu hata nyama ya kukaangwa hali mwekee pembeni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani haya ndo mambo mimi sina haya sorry, yani haya ndio mambo mimi shangazi mtu napenda kuyaona. Haya mambo ndo mimi shangazi mtu napenda kuyaona. Akaweka emoji za makopa kopa. Niwakumbushe tu, siitwi Auntie Nasibu Junior, but yani natamani hii Instagram ibaki na NJ Family tu, hii profile yangu nitoe kabisa. Huyu anaitwa Nasibu, Auntie Nasibu Junior, Junior from Kenya. Lakini huyu atakuwa ni shabiki wa Tanasha Donna Oketch. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba NJ apewe kasoda atelemshia wali jamani. Kaka Junior na kukubali sana. I love you so much. Tukiwa tumeshauanza msimu wa sikukuu, msimu wa Christmas na New Year. Tumebakiza siku chache sana kumaliza mwaka huu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutulinda toka mwanzo mwaka unaanza mpaka tulivyobakiza siku hizi chache. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, tumalize mwaka salama, tuanze mwaka mwingine Tukiwa wazima wa afya. Nadhani tumebakiza takriban siku 29 au 30 kama sikosei, mwaka huu wa 2023 tumalize. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.